Nawapongeza sana na niendelee tuendelee kushikamana, kushirikiana kwa ajili ya manufaa makubwa ya Babati vijijini yetu ambayo ndio nyumbani kwetu. Ndugu mwenyekiti, nitatoa ufafanuzi ambao machache. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu huu halmashauri kuu, kwenye swala la umeme, mimi na kamati ambayo naiongoza, kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti ambayo inasimamia fedha zote za nchi hii, tulifanya ziara kwenye bwawa la Nyerere mwaka huu mwezi wa 8 nadhani. Ndugu zangu, kazi iliyofanyika pale ni kubwa sana na ya ajabu. Mimi nishakwenda mara mbili. Mara ya kwanza wakati Mheshimiwa Rais anaweka jiwe la msingi, nilialikwa kama mwenyekiti wa bajeti. Tulikaa eneo ambalo tukaambiwa mkija baada ya miezi kadhaa hapo utakutajaa maji. Kwa kweli juzi tulifika, kumejaa maji, bwawa limejaa kabisa. Na imejengwa mitambo, ule mradi una thamani ya shilingi trilioni 6.5 fedha za Watanzania, fedha zenu. Ipigeni makofi. Na mradi Mheshimiwa Mwenyekiti uko zaidi ya asilimia 92 tunapozungumza hivi sasa. Na kuanzia mwakani mwezi wa 6 wataanza kuingiza sehemu ya umeme kwenye gridi ya taifa. Na ule umeme ukikamilika kwa wazima ni megawatt 2115. Hivi ninavyozungumza nchi nzima ya Tanzania tuna megawatt 1605. Sasa tunaingiza 2115. Kwa ndugu zangu, ni kweli baadhi ya mitambo ni chakavu, inafanywa kazi ya serikali kwa kazini masaa 24. Na tumeambiwa mpaka mwakani mwezi wa kwanza pili mambo yatakuwa shwari. Ndugu zangu, niwahakikishie, aliongea Mheshimiwa Mariam, kweli umeme unakatika. Mimi familia yangu inakaa sehemu Dar es Salaam. Jana wamelala mpaka asubuhi na giza. Kwa hiyo mgao upo nchi nzima, lakini juhudi kubwa zinafanyika chini ya serikali, chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko. Kazi kubwa sana inafanyika na mipango iko mingi. Naamini baada ya muda, ndugu zangu, mambo ya umeme haya yatakaa salama, lakini sio katika umeme na kusambaza umeme kwenye maeneo yote ya vijiji pamoja na vitongoji vyetu kama alivyosema Mheshimiwa DC. Serikali iko kazini na sisi tuendelee kusema ndani ya bunge kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nishati muhimu sana, si tu kwa ajili ya mwanga, lakini ndio ukileta umeme unaleta mashine ya kusaga na kukoboa, mambo yanakwenda jamani, si ndio? Uchumi unakuwa kwenye maeneo yetu.